Nimekutana na binti, kusema kweli akatokana na nini kunipenda ni ghafla tu, nikawa nampigisha kona, akipita huku mimi napita huku. Siku kwanza tuvolala, nakumbuka ni mara ya kwanza ilolala nilifanya naye kweli mapenzi. Ananiweka kwenye, naona mtu anatoa makucha kucha makubwa hivi, na kweli ndugu mtangazaji, nilijua labda kama hapa ni labda naota, lakini sikuamini. Akanambia mimi ni jini, ni mtu fulani, lakini sasa sisi nimekupenda, mimi nimekupenda hivyo hivyo, lakini sasa leo twende ujinini.
Hii ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Tupo na ndugu yetu hapa ambaye anapitia changamoto kubwa sana na amepitia mkasa wa ajabu sana. Vijana katika utafutaji, kuna mambo mengi ambayo tunakumbana nayo. Yeye aliweza kukumbana na jini kipindi anajitafutia riziki, na kwa mujibu wa maelezo yake, kwa ufupi ni kwamba hivi ambavyo unamuona sivyo alivyokuwa hapo mwanzoni. Alikuwa ni mtu ambaye anafanya biashara zake vizuri, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye pesa zake. Kwa ufupi aliweza kutajirishwa na utajiri wa kijini, lakini dakika za mwisho hali kama ambavyo unaiona hapo. Kwa kuna mengi sana ambayo atakwenda kutuambia ilikuwaje, utajiri wake ulikuwa vipi, namna gani ambavyo aliweza kukutana na huyo kiume ambaye si wa kawaida. Kuna mengi ambayo atakwenda kuyafahamu. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, usisahau kuweza kusubscribe na kuturn on notification. Kaka, habari?
Salama.
Salama kabisa.
Salama.
Sawa, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fredi Ali. Ni kweli nimekutana na vitu kama hivyo kama unavyozungumza ndugu mtangazaji. Nimekutana na changamoto nyingi sana, lakini changamoto ambayo nilikutana nayo ni juzi tu kuamkia jana, ilikuwa ni changamoto ni kubwa sana. Nimekutana, atakuelezea ndugu mtangazaji, hadi jinsi hadi labda itaweza kujirudia kama ile ile ambayo mara kwanza.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Hii ya juzi ni changamoto mpya tukiachana ile ambayo ulikutana nayo mwanzoni,
Yeah, hii ni mpya tena.
hii ni nyingine tena.
Yeah, sijajua kama ni nini ambayo vitu ambavyo vinanifuatilia vinajirudia rudia. Wakati mara kwanza tushakuwa tumemaliza hivyo. Tulimalizia hivyo mpaka kwa mashehe, lakini sasa nashangaa mpaka sasa hivi hivi vitu vinajirudia mpaka tena. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Sawa, nataka kwanza tuanze kwenye kile kipengele cha kwanza kabisa mpaka ukaja kujikuta umepata utajiri na umekuwa mtu tofauti mtaani, na wenzako pia akawa wamekuchukulia kama Freemason na nini, yale ambayo unaweza kunielezea. Tuanze kwanza na kule, alafu tuje kwenye hiki kingine ambacho umeweza kuniambia kwa sasa. Hiki kuniambia, nadhani ndio umeniambia muda huu hapa. Hebu tuambie kwanza jambo la kwanza.
Ndugu mtangazaji, mara kwanza kusema kweli katika kujitafutia riziki hapa na pale katika ambaye mkoa mmoja unaitwa Morogoro, nimekutana na binti, kusema kweli akatokana na nini kunipenda ni ghafla tu ya Morogoro.
Morogoro. Kipindi hicho unafanya biashara gani ama unajihusisha na nini?
Tulikuwa tunalima lima magimbi tu nini, viazi, ndizi kama unavyofahamu, ambaye mkoa wa Morogoro una vyakula vingi, vyakula nini, yani kila kitu yani. Wazungu wanasema you are fair. Yeah. Ila sasa mimi kwa mara kwanza nikamkatalia kwa sababu nimeona jambo la ajabu mwanamke kumtongoza mwanaume. Nikaliona jambo la ajabu sana. Nikawa nampigisha kona, akipita huku mimi napita huku. Umeona ndugu mtangazaji? Ananiweka kwenye direction ambaye ili nisimame kweli, yani ambaye kama nani. Sasa uwaga najifikiria hivi ni vitu vya kweli au maana siamini, naona kama vitu ambavyo ajabu kwangu, sababu mwanamke kumtongoza mtoto wa kiume. Lakini baadaye baadaye urafiki huendelea, sijajua siku kwanza tuvolala, nakumbuka ni mara ya kwanza ilolala nilifanya naye kweli mapenzi, nilifanya naye mapenzi kwa siku ya kwanza, sijatambua hilo ambayo kama mwenzangu namna gani, nikafanya naye mapenzi.
Siku ya kwanza kutana.
Ni siku ya pili ambayo ni usiku. Sasa Mida kama saa 9 hivi usiku. Sasa naona mtu ambaye mtu anakoroma, mtu anafoka. Sasa sijajua kama sasa nashangaa huyu ni simba labda nipo ni nje au nini? Huyu ni simba labda yupo nje. Maana sielewielewi. Maana nakuja kumbe mtu anavyozidi kukoroma vile, kumbe naona mtu anatoa makucha, kucha makubwa hivi. Na kweli ndugu mtangazaji, nilijua labda kama hapa ni labda naota, lakini sikuamini. Akanambia mimi ni jini, ni mtu fulani, lakini sasa sisi nimekupenda, mimi nimekupenda hivyo hivyo, lakini sasa leo twende ujinini. Sasa nikabaki nashangaa, twende ujinini vipi?
Hiyo kwa siku ngapi?
Kwa kweli
Ni hiyo siku ama nyingine?
ni siku nyingine ambaye ya mbeleni, siku ya kwanza ambaye siku ya pili ambaye tushakuwa tushazoeana, ambaye tushajenga mahusiano, akawa tena ni mpenzi wangu.
Ya mbeleni. Okay. Okay, sawa.
Sasa siku zinavyo, sasa ni siku hiyo ambayo nani akatoa makucha makubwa, mara simuelewelewi. Kusema kweli damu anatoka humu kwenye mdomo, damu zinatoka nyingi, afu meno makubwa. Na muda huo ukabadilika, yani ina maana sio kama kwenye level ile ambayo ninavyomjua mimi, yani kabadilika kiasi kwamba sasa mimi kusema kweli moyo ushakufa ganzi kabisa. Nilijua tena ndio basi tena hapa tena leo ndo nakufa mimi. Twende ujinini huko, mimi sijawahi kufika hata siku moja. Twende ujinini. Ndugu mtangazaji, hata wewe mwenyewe unaweza kupagawa kwa kitu kama hichi, hata wewe mwenyewe ikikuta utaweza kuzimia. Kwa kweli kweli, yani nimejenga hofu, yani kweli kweli, yani mpaka natetemeka. Usiku wa manane hakuna mtu ambaye, afu ni nyumba ambaye kidogo afadhali ambaye iwe jirani jirani kama hapa na pale, unaweza kusema hivi ukaita nyumba kutoka hapa mpaka tuseme labda tunazungumzia labda kama yani zimekaa kama mita 50 hivi kidogo mbalimbali, nyumba tofauti ambaye na Dar es Salaam. Akasema ukipiga kelele yani hapa nakuua. Kwa kweli nilidua kabisa, nikaingiwa na hofu, nikasema leo ndo siku yangu ya mwisho tena, bye bye Baba Jeni, bye bye. Sasa ilipotoka pale kuna karibia kukucha kama saa 10 hivi, kwanza akanitoa mpaka nje, nikabaki na kipenzi changu, akatoa mpaka nje, akasema leo tunaondoka. Afu baadaye ile swala lile yani kaja kama nikazimia, ndugu mtangazaji, nikazimia. Kuja kustuka najikuta nipo kitandani. Alafu kesho asubuhi namkuta yupo fresh tu anaendelea na shughuli zake kama kawaida nini. Mimi nikamwambia mimi jana si kama imetokea kitu fulani, nikamuuliza kwanza kama imetokea kitu fulani, yeye akaniambia jana mbona haijatokea kitu chochote, wacha nini kama hajui kitu chochote yani.
Yaani kama hajui chochote kile.
Nikamwambia mbona kama jana kama nimetoka nje na kama ukatoka hii majino au nini na nini. Mimi nikaona kama kweli akabisha kabisa kabisa, akasema mimi bwana mimi sielewi, labda hizo ni ndoto tu. Na hata mimi mwenyewe basi nikakaa nikawaza, nikasema labda hizi ni ndoto tu, labda zimenitokea. Kumbe ni kweli, kumbe imenitokea. Lakini nilivyoenda kazini, nilivyorudi kwa shughuli zangu ambazo za kuuza ndizi, magimbi nini kama kawaida, sababu soko lenyewe ambalo linajulikana ni maarufu sana, soko la ambaye watu wanasema Matombo. Matombo yani maarufu sana Morogoro Matombo. Sasa narudi ambaye nyumbani siku hiyo akakaa kweli, akaja akanifafanulia, akaniambia kaa chini hapa. Nimekaa chini. Unajua kabisa wewe mtu wewe unaishi na nani hapa? Nimemwambia naishi na mke wangu. Sasa kusema kweli mimi nataka nikwambie live, sio kama kuficha ficha. Mimi sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ina maana naongea na nani? Wewe ni nani haswa? Lazima umuulize wewe ni nani? Kama unavyosema wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni nani? Kweli nilijenga na hofu hapo hapo. Wewe ni nani? Nikamuuliza tena mara mbili mbili, wewe ni nani? Akaniambia mimi sio mtu wa kawaida. Mimi kusema kweli, katika pita pita yangu sijawahi kumpenda ambaye mwanaume kama zaidi ya wewe, ambaye kama ni wewe.
Wewe ni Fred. Nikakaa kweli, lakini sisi sio watu wa kawaida, sisi ndo majini kweli. Ndugu mtangazaji, yani kweli ni dua, yani kupenda, yani ambaye kama kifono sasa, wewe ni binadamu ambaye kupenda, ambaye kiumbe ambacho kipo tofauti ambavyo kama unavyozani, yani inakuwa ni tofauti. Yani kwanza unawaza vitu vingi sana, yani kwanza cha kwanza, alafu nikakaa nikafikiria, nikasema huyu nataka niende nikamtambulisha hata kwa wazazi ili awe mama mtu wangu, umeona, kesho na kesho kutwa awe mama mtu wangu. Sasa huyu ndo anakuja ananiambia vitu kama hivi, kweli sikufichi, maisha ambayo tunaishi maisha ya kawaida sana ambayo tulikuwa tunaishi. Akanambia hivi, maisha hayo mimi sipendi, ambayo na kweli nikamsikiliza ndugu mtangazaji yuko anazungumza, maisha hayo ambayo unayoishi mwenyewe sipendi maisha ambayo unayoishi. Sawa, mimi nikamwambia sawa, unataka niishi maisha gani? Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini sasa kumpenda mtu jini, akaja akaniambia hii ni kawaida ambayo kwa sisi ambayo kumpenda ambaye binadamu ni kitu cha kawaida. Sasa nikasema nitafanya nini? Kwa sababu nishataitiwa na kweli kiasi kwamba ambaye kama alikuwa ni mke wangu tuseme, natoka anipikia nini, nikawaza huyu ndo basi tena nikae nayo, yani kiume tu kama hivyo, ndugu mtangazaji, nikadikaza tu lilonotokea na liwe wakinibeba sawa, mimi haijalishi sawa hivyo hivyo. Lakini akaja kuniambia hivi, mimi hayo maisha ambayo unaishi sipendi. Sasa maisha upendi ambayo vipi, wakati haya ndio maisha ambayo nilochaguliwa? Akaniambia basi tulia, ndani ya mwezi mmoja. Kuna nini? Na kweli nikaenda katika biashara yangu ambayo ilikuwa biashara ambayo nikienda nauza magimbi labda kifono labda kama roba tatu nauza, yaani kurudi jioni ilikuwa kurudi jioni, lakini mchana tu asubuhi saa 5 nakuwa tena nishauza tena mzigo, yani biashara yangu nishaifanya fast. Umeona?
Yaani biashara zikaanza kuwa laini sasa.
Yaani biashara yani kwangu mimi ikawa laini. Kwa hiyo nikajipatisha hapo hapo, akanipa msingi kama 300,000 hivi, nikaongezea kwenye nani, nikawa na msingi ambayo wa 600,000. Ina maana nikaendesha biashara, nikaendesha biashara, nikaendesha biashara. Kwa hiyo hapa na pale, hapa na pale. Sasa mambo yanazidi kuwa mazuri. Mke wangu kaniambia, ambaye ni mke wangu anaitwa Lulu, ambaye ni mke wangu, nimesahau kumtambulisha hapa, anaitwa Lulu. Basi kila anapofanya mitikasi, kila anapofanya namba nani, mambo yanazidi kunyoka kwa kweli, yanazidi kunyoka, yanazidi kunyoka, mambo yanakuwa mazuri kiasi kwamba mpaka ilikopo tunaishi kwenye nyumba ya udongo, mpaka tukawa na nyumba kubwa, tukajenga nyumba kubwa kiasi kwamba mpaka pale kijijini wanadhani labda mimi ni Freemason. Watu wengi wanavijueni nini kama hivyo, mtu akifanikiwa anasema huyu ni Freemason au mtu ambaye sio wa kawaida. Na kweli mambo ni mengi, mambo changamoto nyingi zinakuja nini, mpaka kiasi kwamba mpaka nikachukua, mpaka nimenunuliwa mpaka gari, nimenunuliwa gari na mke wangu. Maisha yanazidi kusonga, maisha yanapozidi kusonga hapa na pale, maisha kwangu ambaye yamekuwa very, anaweza kusema yamekuwa mepesi kwangu kiasi kwamba siku zinavyozidi kwenda, akasema hivi, huku sio kwa kukaa, mimi nishanunua nyumba Dar es Salaam. Wapi? Mikocheni. Mikocheni eh. Huku sio kwa kukaa, huku tuweke biashara zetu ambaye nini na nini. Kwa hiyo tukanunua maspare ambaye ya magari kule Morogoro mjini pale Msamvu, kuna sehemu moja kunaitwa Itigi hivi. Tukafanya namna gani pale sasa, ikawa biashara zetu zipo pale. Hapa kuna ndugu zangu au marafiki zangu wengine wako wanasimamia zile biashara. Umeona? Wako wanasimamia zile biashara nini? Basi mimi na mke wangu ambaye tukaja huku kwenye nyumba mpya. Akaja tukahamia kwenye nyumba mpya, maisha yakasonga, akasonga, akasonga. Akasonga, akasonga. Umeona? Sasa miaka imezidi kwenda, mimi sasa nikawa ambaye mtu mkubwa kiasi kwamba
Tajiri sasa.
yani kutoka kwenye level ile ambaye ya kuuza magimbi ambaye mkoani Morogoro. Umeona? Kuuza magimbi mkoani Morogoro. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi kwa mtu mkubwa. Yaani mpaka kila napokwenda Watu utakuta wanakuita big boss. Si unajua vijana sisi ambaye oh, big boss nini namna gani? Maisha yalikuwepo duni. Sasa kiasi kwamba siku zinavyozidi kwenda, yeye kweli kama ni ndoto ile ambayo nilikuwa niliota usiku, akopa ataka nipeleke wapi? Ujinini. Sasa ikafika siku anakwambia kesho, kesho kutwa inabidi nikupeleke twende ukaone familia yangu. Sasa nikakaa nikafikiria, nikasema familia yake huyu wapi? Ujinini. Ujinini. Sasa ujinini ninavyofikiri mimi kwa stori ambazo za kawaida ambazo tunazungumza kama ni kijiweni, ujinini si ndio kwenye maji? Ujinini au ni baharini? Kwa hiyo mimi niingie baharini kabisa hivi hivi nizame kabisa. Nikakaa na tafakari sana, nikasema sasa huyu ndo ataka niue kabisa. Hapo hapo nikajengwa hofu, nikajengwa hofu. Sasa nikaanza kuvurugwa sasa. Maana niingie hapa nitoke hapa. Maana niende kwa mashehe ili wakemee ili kusudi wanitoe kile kitu. Na kweli mashehe hangaika na kuhangaika, hangaika na kuhangaika, hangaika na kuhangaika, bado alikuwa aliniganda. Yaani kama tuseme kama yani alikula kiapo na mimi.
Kwamba lazima uende kule.
Lazima niende kule, bado akaniganda. Na nikienda kwa shehe nikirudi, ambaye nikienda kwa shehe nikirudi yeye ajui kama mimi nimetoka nimeenda ambaye kwa shehe au nini, lakini nikirudi nakula mkongoto nyumbani. Kweli napasuka, napigwa. Sasa niende wapi ambaye nani ananisaidia? Nikamwambia wazazi wangu walikuwa nani, walikuwa wanamjua. Wazazi wangu walikuwa wanamjua. Sasa wakasema hivi, sasa itakuwaje huyu mwanamke ambaye sio, nikaja kuwatambulisha ambaye wakati huo ambaye nishafanikiwa na ambaye kimaisha nishafanikiwa. Niwaambia huyu kumbe sio mtu wa kawaida. Sasa kani kuna nini sasa? Sasa hapo inabidi sasa ndo akanipa ushauri, basi huyu aende akaitwe shehe siji nini, ili kusudi atolewe vitu kama hivyo ambao nani
Shetani ulionao.
ushetani ambao ulionao kama mtu ambaye kanani namna gani. Kwa hiyo nikienda kule nikirudi huku nakula kichapo, nikienda tena nikirudi nakula kichapo. Basi huwezi kuamini, ikawa ni changamoto kwangu. Changamoto zikaanza kuendelea changamoto kiasi kwamba sasa ambaye hata utajiri ule unaanza kushuka, unaanza kushuka mdogo mdogo kiasi kwamba
Kisa tu kukataa kwenda kutambulishwa kule ujinini.
yeah. Na kweli nilikuwa na kitambi, nilikuwa na kitambi kabisa. Kitambi chote kikaanza kikaporoshuka, yani kikashuka ghafla tu. Sasa akaja huyo shehe mmoja ambaye kutoka sijui wapi huko. Hapo ndugu yangu walikesha, walimtoa kinguvu, walimtoa kinguvu, yani kiasi kwamba mpaka yani ilikuwa mpaka anakwambia kabisa mimi sitaki kutoka. Mimi huyu nimempenda, lazima niondoke naye. Na kweli wakasema mwachilie, huyu si binadamu, si wewe, huyu sio mtu wa kawaida ambaye huwezi kukabiliana naye, wacha nini. Sema kweli Mwenyezi Mungu kanisaidia kile kitu ambacho huyu ambaye alikuwa anaitwa nani, ambaye mpenzi wangu
Hao jini.
ni jini ambaye kweli akatoka. Akatoka, hauwezi kuamini kwa vitu vile vyote ambavyo nilikopo na vimiliki maduka nini, mara duka limewaka moto, mara duka limefanya nini, mara wezi wamekuja wameingia. Kwa ni changamoto hivi na hivi hapa na hapa pale, mpaka maisha ambayo yameshuka mpaka hivi ambayo unavyoniona ndugu yangu, ndugu mtangazaji.
Kwa kutoka kwenye umilionea mpaka hapa ulipo kwa sasa ni mtu ambaye sasa unajishughulisha na nini?
Sasa hivi najishughulisha ambaye na shughuli za kawaida kawaida. Sasa hivi ni fundi.
Fundi wa nini?
Sasa hivi ni fundi wa nyumba. Fundi wa nyumba ambaye fundi wa kuskimu masuala ya rangi rangi kawaida, ambaye najishughulisha ambaye na kazi na shughuli zangu ambaye binafsi.
Kilimo umekiacha?
Kilimo nimekiacha. Sasa kuna juzi tu hapa juzi nako ambaye sasa juzi kati tu huwezi kuamini. Sijajua kama ni ambaye ni yule yule au labda imetokea vipi, kwa sababu naona mtu ambaye Kanitokea katika mazingira ambaye ya utatanishi, katika ambaye nimetoka kufanya risk yangu ambaye kuingiza risk ambaye kwenye ujenzi, narudi usiku kama saa 4 hivi usiku, nimetulia sehemu fulani hivi, nikopa cheza simu, nakuta mtu katulia pale pale ambaye nipokaa mimi.
Wapi hapo?
Hii ilikopo kama Malapa. Malapa. Hii ilikopo kama Malapa.
Yaani kwamba ni sehemu ambayo ni ya watu wengi wanakaa kama baa hivi
Kwa sababu sio ni bar, yani kama ni bar pub fulani hivi,
au pub au grocery.
kwa sababu ni kama sehemu ambayo watu wanakunywa vinywaji vipo pale. Mimi nikatulia kama kwa hapa kwa mbali, niko nachezea simu yangu nachezea simu, nakuta dada katoka huko, dada ni mzuri sana, ambaye katoka huko anakuja anakaa pale sehemu ambayo nipokaa mimi jirani. Kuja kuangalia, nikamwangalia juu mpaka chini, kuja kumwangalia vizuri chini huku ana viatu na wala ana miguu kama sisi, sababu ambayo wenzetu au viumbe kama hawa hawanaga hiyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe ambaye mpenzi wangu ambaye kipindi hicho alivyotokea yule alikuwa hana hiyo. Wale wanakuwa tu kama ng'ombe, kama farasi, wanakuwa tu tena, ukiziona unatisha, ni ndefu hivi, yani kama ni farasi. Sasa nakuja kumwangalia hivi kwa chini, nimemstukia. Kuangalia hivi, kuangalia hivi, hapo hapo kashaondoka tayari. Ina maana sijajua kama amenikujia tena, sini ni yule yule, sijajua kama labda vipi, yani sielewi ndugu mtangazaji.
Haijajirudia tena. Mama sema ni juzi, hii ni juzi juzi kama juzi.
Juzi kwa ina maana kushinda jana na leo hajanifanya kitu chochote, kusema kweli.
Hakufanya chochote kile wala kuongea chochote kile na
Hajaongea kitu chochote, ila useme alikuja na perfume ambaye kusema kweli, ile perfume ambayo alikuwa anapaka mke wangu kipindi hicho na perfume ambaye alokuja nayo ni harufu moja.
harufu moja.
Kwa hiyo nina wasiwasi, sijajua kama ni yeye tena anakuja tena.
Pole sana.
Tushapoa ndugu mtangazaji.
Umeonja maisha ya utajiri.
Kidogo tu sinajua tena.
Magari yako wapi?
Magari siku magie tumia paki paki tu, ni skrepa tu tuseme. Magari tayari ni skrepa, mambo mengine hapa na pale. Ila tunamshukuru Mungu kwa sababu
Ngapi?
mshukuru Mungu kwa sababu sisi tu nipo mzima hivi na afya. Ndio jambo la kumshukuru Mungu, yani kutoka kwenye 2000.
Kwa hiyo hofu yako kubwa ni kwamba inawezekana ni yule yule anakaa anakurudia.
Hofu ni ile ile kwa sababu iliyonichanganya zaidi perfume. Afu hajaja kwa kunistua ambaye akasema hivi labda namna gani.